Asifiwe Yesu Kristo mpendwa. Huu ni ujumbe kutoka kwa mtumishi Mary Elisha wa tarehe 8 Oktoba 2022 ukitafsiriwa na Heartdwellers Swahili. Habari zenyu ndugu na dada na familia ya Heartdwellers. Asanteni wapendwa kuambatana na Yesu pamoja nami kwa kushuhudia ahadi hii nzuri ya Mungu ikitimizwa. Mungu ni wa ajabu na mwaminifu sana, na wingu la mashahidi ni baraka iliyoje. Mama Mbarikiwa ndiye aliyenibeba kwa miaka 5 ya kungoja, kustahimili, kuomba, kushindwa na kudumu katika ahadi hii. Na dada yangu mpendwa Mtakatifu Therese alitia muhuri yote kwa maombezi yake yenye nguvu. Sasa nina barua chache kutoka kwa Yesu ambazo zilikuwa muhimu sana katika kutufikisha Derek na mimi madhabahuni. Sitakuwa sawa kutoshiriki haya nanyi kwa sababu nyote mmekuwa sehemu ya safari yetu kwa maombi yenyu, maneno yenyu ya kutia moyo na msaada wenu. Hii pia ni kushuhudia wema wa Mungu kwa sababu yeye hufanyia kazi hali mbaya zaidi kwa manufaa yetu. Wakati hatuelewi, muamini yeye tu. Ninaomba kwamba safari ya mimi na Derek inaweza kuwa faraja na ushuhuda kwa mtu kwamba hakika Mungu ni Mungu wa yasiyowezekana. Anaweza kubadilisha moyo, hali na siku mara moja kwa niaba yako, na hivyo ndivyo alinifanyia. Nyote mnafahamu kwamba Derek alikuja Sierra Leone kwa mahojiano ya visa na nilikuwa na mshtuko tuliponyimwa. Hapo awali Yesu Kristo na Mama Mbarikiwa waliagiza tusali kabla na baada ya mahojiano katika ubalozi. Pia nilijua kwamba Bwana anamtaka Derek Marekani milimani Taos, mahali waanzilishi wa Heartdwellers wanahudumu. Kwangu haya yote yalikuwa thibitisho kwamba Derek atapewa visa, na kwa ajili ni mapenzi ya Mungu niliamini hakuna kinachoweza kupinga mapenzi yake. Kwa hivyo nilishangaa kwa nini aliruhusu hii. Derek alipotoka nje ya ubalozi alionekana kutoshtuka hata kidogo, bali alifarijika. Hakuwa na hamu ya kuja Marekani, na moja ya hofu yake kubwa ilikuwa kwamba angekataliwa kupata visa. Katika safari yetu ya kurudi nyumbani, aliniambia kwamba anahitaji wakati zaidi. Nilihisi kukata tamaa, kufadhaika, hasira na huzuni kwa wakati mmoja. Alikuwa na mpenzi wa zamani hapa ambaye alikuwa akihangaika kumwacha, na nilihisi anataka tu kurudi kwenye tabia zake za zamani. Ndugu Juniper, hata hivyo, alifoka, nyinyi wawili mnapaswa kuoana tu. Sikufikiria lolote kuhusu hilo kwa sababu nilikuwa na hasira sana, huku nikiwa na mawazo, safari hii ilikuwa na faida gani? Kwa nini kufunga na kuomba na kujikana? Kuna maana gani tena? Nimechoka sana na vita hivi na kata tamaa. Kwa hivyo nilipofika nyumbani nilimshambulia Derek. Bwana nisamehe. Nikamwambia nimechoshwa kwamba sitaweza kuendelea hivi tena. Nilidhani ningelazimika kurudi Marekani na kuvumilia miezi 6 mengine ya kusubiri kuomba visa nyingine, wakati bado anacheza na kuniweka pale kwenye rafu. Nilikuwa nimefika kikomo juu yake na kumwambia Bwana, naacha. Nilipomshirikisha Derek mambo haya, kumbukeni hatukuwa katika mahusiano bali tulikuwa tunajenga urafiki kuelekea kuchumbiana. Kwa mshangao, machozi yalimtoka na kusema hataki kunipoteza, na kwamba aliumizwa sana na kukataliwa, na hii ilifanyika ili mruhusu kuona kwamba hawezi kunipoteza. Kila mtu mwingine hakuwa na thamani kwake.
Nilipigwa na butwaa kushtuka, lakini bado nikiumizwa na mapenzi ya Bwana ambayo nilifikiri yalikuwa ya kukatisha tamaa. Kisha ilitubidi kwenda kwenye huduma saa moja tu baadaye. Nilifuta machozi yangu nikijiweka pamoja ili niweze kuwa pale kwa ajili ya watoto. Wakati wa mahudhurio pamoja na Derek, nilimuona akiguswa sana na kilichokuwa kikiendelea. Akasema wakati huo akagundua kuwa ana kichaa kama atanipoteza, na hiki ndicho alichotaka kufanya. Aliguswa sana na umaskini na mahitaji ya wale wa kijijini, hivi kwamba alitaka kuleta mabadiliko na kuyafanya na mimi. Haya yote yalitokea kwa siku moja. Roho yake ikabadilika kama vile Mama Mbarikiwa alivyosema. Moyo wake unabadilika kama Yesu alivyosema, na Mungu akipata utukufu wote kama tu alivyoniambia. Kwa hiyo usiku ule niliamka na ujumbe kutoka kwa Mama Claire ukisema, Bwana anataka uelewe. Moyo wangu uliruka kwa hofu kidogo, kwa sababu nilijua Derek angependekeza, ingawa inaonekana ni mbali sana na vikwazo tulivyokutana navyo kabla ya safari yetu. Lakini sikuwahi kufikiria kwamba tungefunga ndoa, angalau si sasa hivi, si katika safari hii. Kisha nikazungumza na Derek na kwa mshangao akaomba tumpigie Mama Claire. Alizungumza naye na kusema alithibitisha kila kitu alichokuwa akihisi moyoni mwake na kwamba alitaka kuoa. Nilishangaa na kushangazwa na mabadiliko ya haraka ya matukio kwa siku moja. Kwa hivyo nataka kushiriki nanyi jumbe mbili alizopewa Derek na Yesu kupitia Mama Claire. Moja wakati alibadilisha moyo wake na mwingine siku ya harusi yetu. Chagua siku hii utakayemtumikia mwanangu. Barua kwa Derek kutoka kwa Yesu kupitia kwa Mama Claire. Unahitaji kuoa, Mama Claire alisema. Bwana ameruhusu haya kuleta yote ili ufanye uamuzi. Sasa ni wakati wa kufanya uamuzi. Kisha nikamsikia Bwana akisema, umesema kweli. Bwana, tafadhali niambie kile kilicho moyoni mwako. Yesu alianza, nataka kuendelea na mipango yetu, mipango ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ninahitaji wao kuoana. Hakuna hata mmoja atakayejuta. Derek, umepitiwa na wakati. Tafadhali acha kuishi kwa ajili yako mwenyewe na uwe makini kuhusu kunitumikia mimi. Nina mipango mingi ya ajabu kwa ajili yako. Hutaki kuendelea kupoteza muda na kuyapoteza. Mwanangu, je, unatambua kwamba mwenendo wako, ikiwa utakufa ukifanya dhambi hizi, unatambua kwamba unaweza kwenda motoni na kuchukua nafsi nyingine pamoja nawe kwa mfano wako? Nafsi zimefikiri kwamba kwa mfano wako wangeenda mbinguni kwa sababu walinikiri mimi, lakini bado wamezini. Hujaokolewa kwa kuwa mtu mzuri au kusema unanipenda mimi au kazi zozote unazofanya. Unaokolewa kwa neema yangu inapopokelewa kwa dhati, inazaa matunda ya utiifu kwa amri zangu, Injili, na kuishi maisha yako kwa amri zangu, ukinikiri mimi na kuthibitisha kukiri kwako kwa toba na marekebisho ya daima ya maisha. Unapofanya hivi, neema yangu inazidi kwako, lakini sitoi neema hiyo hiyo kwa mtu anayedhani kwamba kwa sababu amesema maombi ya mwenye dhambi anaweza kuendelea katika dhambi yake. Kwa mfano, umewafundisha walio karibu nawe kwamba dhambi ni sawa ikiwa unampenda Mungu na kusema kanuni ya wokovu. Si rahisi hivyo mwana. Lazima uishi kama nilivyokuamuru uishi, na usiwafanye wengine walio karibu nawe waanguke na pengine kupoteza roho zao kuzimu. Msidanganyike, waasherati, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala walawiti, wala wevi, wachoyo, wala wapigao porojo, wala wanyang'anyi hawataurithi ufalme wa Mungu. Wakorintho wa kwanza mlango wa 6. Na atakaye mkwaza mmoja wa wadogo wanaoniamini, ni bora kwake kufungiwa shingoni jiwe la kusagia na kutupwa baharini. Na mkono wako ukikukosesha ukate. Ni afadhali kwako kuingia katika uzima ukilema kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako katika jehanamu, katika moto usiozimika, ambapo funza wao hawafi na moto hauzimiki. Mguu unaweza kukukosesha, ukate. Ni afadhali kwako kuingia katika uzima ukilema kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu, katika moto usiozimika, ambapo funza wao hafi na moto hauzimiki. Kama jicho linaweza kukufanya ujikwae, litupe nje. Ni afadhali kwako kuingia katika ufalme wa Mungu ukiwa na jicho moja kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu ya moto, ambako funza wao hawafi na moto hauzimiki. Marko 9 mlango 42 hadi 48. Hakuna mahali popote katika kitabu changu panaposema kwamba mradi tu unalikiri jina langu na kuamini unaweza kuendelea kufanya dhambi na utaokolewa. Umelijua hili moyoni mwako, lakini umeendelea kuruhusu udhaifu wako ukutawale. Neno langu linasema kwamba ikiwa huwezi kudhibiti hisia zako, oa. Ikiwa unanipenda mimi kweli, Derek, utanitii mimi. Sasa nawaambia wale ambao hawajaolewa na wajane, ni vizuri wakae bila kuolewa kama mimi nilivyo. Lakini ikiwa hawawezi kujizuia, waoe, kwa maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa. Wakorintho wa kwanza mlango wa 7. Umeshindwa katika kila jambo uliolianzisha kwa sababu ya dhambi yako. Siwezi kumbariki mtu anayeendelea kutenda dhambi na kutoheshimu sheria zangu. Nimekunyima mafanikio kwa sababu umenizuilia maisha yako, kwa sababu umeitwa kutumika katika ufalme wangu. Lazima uwe huru kutoka kwa dhambi. Zingatia kuwa tabia hii haijaleta chochote ila huzuni katika maisha yako na ya wengine. Imeandikwa kwamba macho yako yakikufanya utende dhambi yang'oe. Kiungo chochote kinachokufanya utende dhambi kiondoe na uokoe roho yako. Nimeuzuia tukio lililopangwa kukuzuia usipoteze nafsi yako, kwa sababu ya maombi ya wale wanaonipenda na wametoa maisha yao kwangu. Wanakudai deni la shukrani nyingi kwa sababu bado una miguu yako na unatembea. Kumbuka kwamba sikuwaponya wote waliokuwa wagonjwa kwa sababu walikuwa hawajatubu dhambi zao, hawakuwa na majuto. Lakini niliwaruhusu waadhibiwe kwa ukoma na magonjwa mbalimbali ili kuokoa roho zao. Wale ni waupendao mimi waadhibu. Mwanangu, usidharau kuadhibu kwa Bwana, wala usikate tamaa anapokukemea, kwa maana Bwana humrudi yeye ampendaye na humwadhibu kila mwana ampokeaye. Vumilia mateso kama nidhamu. Mungu anawatendea kama wana, kwa maana ni mwana gani asiyeadhibiwa na baba yake? Waebrania 12 mstari wa 6 hadi wa 7. Nimemleta mwanamke niliyemchagua maishani mwako ili kuokoa roho yako na kuzimu. Ninakuambia hivi kwa sababu umekuwa katika hatari kubwa ya kuangamia. Pia kukupa fursa ya kuishi maisha halisi ya Kikristo ya kitume, kukupa fursa ya kupenda roho kwa moyo wako mzuri, kuokoa, Huleta faraja kwa waliopotea na dhaifu, kuwaongoza wanaume na wanawake katika uzima wa milele, si kwa neno tu, bali kwa mfano usio na doa. Kile nimekufanyia tayari ni ndoto iliyotimia kwa Mkristo yoyote hapa duniani, ilhali unaendelea kusitasita na kuhoji na kuleta huzuni moyoni mwangu. Hujui mateso ambayo mwanamke huyu tayari amevumilia kwa sababu nilimwambia kuwa wewe ni chaguo langu. Alikwenda msalabani kutoa maisha yake kwa ajili ya mapenzi yangu matakatifu na kukuokoa na laana. Na juu ya msalaba huo moyo wake ulisulubiwa pamoja na wangu. Mwanangu, lazima nikuambie kwamba hadi sasa umeishi maisha duni sana ya kujijali mwenyewe, ukijali uhuru wako wa kufurahisha tamaa zako za muda mfupi na shughuli za kutafuta utajiri wa kifedha. Wakati wengine walinipa mimi toba yao na matoleo madogo ya maisha yao, na mimi nimewathawabu kwa kujaza hazina zao. Najua una moyo mkarimu na kupenda kuhudumia wengine, lakini kwa kuendelea kuchagua njia yako mwenyewe ya kufanya mambo umepoteza muda mwingi na rasilimali nyingi. Kwa unyenyekevu wote, tambua mali yako iliyofilisika na uzingatie sababu ni kukataa kwa ukaidi kukumbatia mapenzi yangu na kusonga mbele kwa uaminifu, ukifanya kile hasa ninachotamani ufanye kwa namna hasa na wakati ninatamani ufanye. Ikiwa utaendelea kunipinga mimi, kuna wanaume wengine, wanaume bora, wanaume waaminifu, wanaume waliojitolea wanaotaka kupata mke kama yeye. Na ikiwa hautatubu na kujitolea, nitampa mmoja wao. Mimi sifanyi mzaha mwanangu. Wakati umefika wa kuondoa dhambi maishani mwako na kufanya ahadi ambayo tayari unajua ulipaswa kufanya miaka iliyopita. Kinyume na unavyofikiri, hujui kila kitu kuhusu maandiko. Umefundishwa makosa na sio ukweli kamili. Kwa sababu ya hiyo, huna msaada kamili ya kufikia utakatifu. Mtu atatambua kwamba mafundisho yake yana makosa kwa kuwa ana ushahidi wa dhambi maishani mwake. Nimewafundisha wote ya kwamba kwa matunda yao mtawatambua. Mathayo 7 mstari wa 16 hadi 20. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu kwenye miiba au tini kwenye mchongoma? Vivyo hivyo kila mti mzuri huzaa matunda mazuri, bali mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mzuri hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Kwa hiyo kwa matunda yao mtawatambua. Mwanangu, ushahidi wa wanawake uliowajeruhi moyo ni matunda mabaya. Mtoto asiye na baba ni matunda mabaya. Kiburi na kujiona kuwa mwadilifu vimekuzuia kuingia ndani zaidi katika maandiko ili kujifunza kile Wakristo wangu wa karne ya kwanza waliamini, waliishi na kutekeleza. Kuna madhehebu mengi ambayo yanafundisha sehemu mbalimbali za Biblia na kwa makusudi kuepuka mengine. Kanisa langu linafundisha ukweli wote. Hiyo ndiyo sababu moja inayokufanya ushindwe kuacha kutenda dhambi. Unafanya kazi chini ya laana nyingi ambazo nimeruhusu kutua kwa sababu ya maisha yako ya usherati. Kuna mambo mengi mengi ambayo hujui ambayo yanaweza kukusaidia, na nimetuma mjumbe wangu katika maisha yako kwa sababu hiyo hiyo. Nataka wewe kwa moyo wangu wote uwe mhudumu wangu, na nimekuwekea njia iliyo wazi ili ufuate, lakini utafanya hivyo? Kwa hivyo sasa unayo ukweli wa mambo. Unasimama wapi mbele yangu? Na una chaguo la kufanya. Nilipokuumba nilikupa neema maalum ambazo wanaume wengine wengi hawana. Kufikia sasa umeyapoteza kwa tamaa zako. Lakini sasa Ninawaita kufanya chaguo, kunitumikia mimi au kutumikia mwili wenu. Ni juu yako. Simlazimishi mtu yoyote, lakini mimi huwakemea na kuwarekebisha wale ninaowapenda. Wewe ninakupenda sana na nataka kutoa ufalme, lakini uko tayari kuacha nini ili uwe nao? Inakuja kwa gharama kubwa, kama vile ulivyokombolewa kwa gharama kubwa, kusulubiwa kwangu. Chagua leo ni nani utakayemtumikia mwanangu, na ujue kwamba nitakupenda daima hata iweje. Huo ndio ulikuwa mwisho wa ujumbe wa Yesu kupitia Mama Clare. Na Mungu akiwa na rehema sana, na maombi ya Mama Mbarikiwa yana nguvu sana, na maombezi ya Mtakatifu Therese, Derrick alisema ndiyo. Amechagua Yesu, amechagua sehemu iliyo bora, amechagua kutumikia kwa maisha yake yote kwa kunifanya mimi mke wake. Mungu akubariki familia. Asante sana kwa maombi na msaada wako. Nisingeweza kufanya hivi bila wewe. Nawapenda nyote. Mwisho wa ujumbe. Mungu awabariki.